Katika jitihada za kuendeleza michezo hapa Tanzania, jitihada ambazo zimeanzishwa na zina baraka kamili na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, leo tumepokea ugeni kutoka klabu maarufu kabisa nchini Uingereza, klabu ya Chelsea, klabu ambayo pia ina wapenzi wengi hapa nchini Tanzania. Jana ugeni huu ulipata fursa ya kuongea na kuonana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Mwinyi, wakafanya naye maongezi ya awali, na leo ndugu zetu hawa wamevuka maji na wamekuja upande wa pili wa Muungano hapa jijini Dar es Salaam, na wamefanya kikao nami, waziri mwenye dhamana ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Katika kikao chetu na ndugu zetu hao wa Chelsea tumejadili mambo mbalimbali. Kwanza tumejadili jinsi ya kuona uwezekano wa kushirikiana katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu, ukizingatia kwamba wenzetu Chelsea wana uzoefu wa muda mrefu, lakini muhimu zaidi wana uzoefu wa kusajili na kuendeleza wachezaji wa Kiafrika katika ngazi ya juu sana. Wachezaji kama Didier Drogba, Michael Essien, Mikel Obi, wote hawa wamepita pale kwa mafanikio makubwa. Sasa wanakuja kuitazama nayo Tanzania. Kwa hiyo tumeongea masuala mbalimbali ambayo yanaweza tukashirikiana katika sekta ya mchezo wenyewe, kuanzia kuibua vipaji, kuendeleza vipaji na ushirikiano katika maeneo mbalimbali. Lakini pili, tumeangalia pia, kwa sababu mpira ni biashara, tumeangalia mpira katika engo ya kibiashara. Gani tunaweza tukautumia mpira kukuza biashara mbalimbali zikiwemo biashara za utalii, utalii wa michezo na utalii mwingine wa kawaida, ukizingatia kwamba nchi yetu Tanzania imebarikiwa na vivutio vikubwa vizuri na vingi vya utalii ambavyo vinaweza kumfanya kila mtu apende kuja katika nchi kama hii. Haya ni maongezi ya awali, bado hatujafikia makubaliano yoyote, bado hatujasaini chochote, si upande na si upande wa Tanzania bado. Maongezi haya.